Niko na Strong Icon, mmoja ya kina dada ambaye ni mwanamitandao, wengi tunamfahamu kupitia mitandao ya kijamii. Amekuwa akituelimisha na kutuhabarisha vitu mbalimbali. Sasa mi nimeamua leo kuzungumza naye ili tuweze kuona kabisa, je, anachotuambiaga mitandaoni ndivyo mambo yalivyo. Strong, vipi?
Mambo.
Poa, uko poa?
Nimechoka mwanangu, niambie.
Hongera sana kwanza. Nilikuwa nadhani labda video zako za mitandaoni labda utakuwa na vitu unaongezaga hivi, lakini naona you are beautiful like unavyoonekana kwenye video. Hongera.
Sema mfupi.
Eh? Mambo vipi lakini?
Fresh.
Umepoa?
Nimepoa sana sana sana.
Tuanze na video yako ambayo nayo inaenda viral mitandaoni. Niliona video yako juzi juzi katika pitapita zangu, unamchimba beat Mwijaku. Unamchimba beat, unasema kwamba aache kufanya anachokifanya, aache kumponda Diamond. Kwa upande wako unasema sio sawa, aache kujifananisha au kujilinganisha na Diamond. Just tuambie ilikuwaje hadi ukarekodi ile video?
Kwanza namchukia Mwijaku, nakuchukia. Yaani I hate you. Kama ningejua kusema kwa Kifaransa jinsi ya kumchukia binadamu ningesema namchukia yule kaka, Mungu anisamehe. Sijui kwa nini namchukia. Ni matendo yake kwanza ndio yananifanya ananichukiza. Tunajua tunatafuta hela, si unajua. Alafu kila mtu ana jaribu, yani usimchafue, ili wewe kupata kitu usimchafue mwingine ili wewe kupata kitu. Yani unampaka mwenzako tope ili wewe msafi, sio vizuri. Umeona? Sasa I don't know kama ni utani anafanya, I don't know ni kiki, I don't understand kwa sababu siku hizi mambo mengi, si unajua. Lakini kuna vitu vingine unakuwa unamkosea mtu heshima kwa kuongea tu. Yaani Diamond yeye anakaaga kimya, lakini naona Mwijaku ameshafika kwenye level ambayo anatakiwa aheshimu watu. Yaani watu hawatomuignore tena, yani itakuja, lazima itakuja kula kwake. Alafu yeye amekuja mjini juzi tu hapa. Tumeanza kumjua tayari tushakuja Dar. Diamond tunamjua tukiwa Moshi. Kuna tofauti mkubwa sana. Nikisema tukiwa Moshi tulikuwa tunasoma O level huko. Sawa. Diamond ameanza from the scratch, hajasomeshwa yule. Yule ameishi kwanza, yani sio tu kusomeshwa, yani ameishi maisha ya shida, yani from the scratch. Alafu pia yule Diamond sio yeye tu pale, yani akimkandia Diamond anamkandia na mamake. Mamake Diamond ameweka effort kwa yule mtoto tokea akiwa mdogo. Hata ukiona nguo alizokuwa anavalishwa, yani alikuwa anamkuza kisanii yule mtoto from the beginning. Alafu mtu anakuja tu anaanza anaropoka from nowhere, anaropoka tu. Mimi I just don't sioni kama ni sawa yani kumkandia mtu ambaye ametengeneza career yake for long time, kui underestimate tu and just because unataka attention na nini. No, that guy is attention seeker, lakini the end of the day anakosea sana watu heshima. Kuna vitu unatakiwa tu ukae kimya. Unajua unatafuta kiki, lakini kuna njia nyingi tu za kumchokoza Diamond ya kujibu ama ili utrend. Unaweza tu kuongea hata labda hata kama jinsi anavyosema namchukia huyo Mwijaku, anaweza akasema, lakini don't go that deep kwanza kumchafua mtu. No, I didn't like it.
Okay. Kwa hiyo Strong Icon unamchukia Mwijaku kwa sababu ya kumsema vibaya Diamond
Namchukia tokea zamani mimi. Yule namchukiaga tu.
tokea zamani.
Yeah.
Hivyo ukiambia utaje sababu mbili za kumchukia Mwijaku, unaweza kutaja hivi na
Ziko nyingi, labda niandike kitabu. Sababu siwezi ziko nyingi. Yule ana jamaa anakera. Anakera, yani anakera bwana. Sitaki hata anakera, sitaki hata kumwongelea sana, anakera.
lakini pia Diamond anachangia katika issue nzima wewe kuona anazidi kukuhate Mwijaku, anazidi kukukwaza Mwijaku.
Hapana, wala mimi afu wala hata sio fan wa Diamond, to be honest. No, mimi sio fan wake. Sio fan wa Diamond mimi. Yaani hata nyimbo zake sio kama nazisikiza sana, lakini tunaona effort ya yule kaka. Like Tanzania nzima inaona effort yake. Kwa hiyo yule amekuza watu, yule ni baba wa watu ambao watu wazima. Yule ni baba wa vijana. Yule ni influencer wa vijana, ni mtu ndo anatupa motisha vijana hapa Tanzania kwa sasa. Umeona? Kutafuta kifedha, entrepreneurship, yani kila kitu, boundaries na nini. Unajua mtu paka kukaa kwenye level muda mrefu vile, miaka zaidi ya 10 kwenye top, unatakiwa usacrifice maisha yako. Yani inabidi uache vitu vingi sana na ufanye vitu ambavyo viko extra sana. Yani unajinyima mwili wako ili upate pesa zaidi. Otherwise ndio maana watu wanakuwa wanachoka being creative na nini. Yani it's a lot of thing iko kwa yule kaka, yani kwa In short, yani ni package moja ambayo imejaa kila kitu, multipurpose, yani kila kitu yani. Kwa hiyo sipendi aseme vibaya, tunamuona, kwa hiyo sipendi aseme vibaya.
Okay, Strong umewahi kuwa na ukaribu na Mwijaku before?
Hapana, mimi sijawahi hata kumuona live. Wala sijawahi kumuona live.
Hujawahi hata kumuona? Una wish one day labda.
Ni wish nini? Excuse me? Ah ah, kaka. Kaka, maswali yameisha au? Ah ah.
Okay.
Ah ah, hebu please bana, mtu endelee na story nyingine. Ni wish nini? Ah ah.
About Baba Levo? Au hata lifestyle ya Baba Levo pia you don't like it kwa sababu anaenda kama mienendo ya Mwijaku, japokuwa yeye sana mambo ya kuongelea watu vibaya hajajikita.
Mimi simfuatiliagi sana. Simfuatiliagi sana. Yeah.
Okay. Kitu ambacho unapenda sana kwa Diamond ni nini?
Focus. Yeah. Mshenzi ana focus bana. Mshenzi ana focus. Yaani wewe ukiangalia Tanzania nzima, nani ambaye ameshawahi kuwa on top kifedha, kimziki, kibiashara, kila kitu, kifedha. Yaani in short, yani kila kitu on top zaidi ya miaka 10. Niambie ni nani?
Watu wanahisi labda imekuwa kwa sababu ni tumeingia kwenye world ya digital, labda zamani ilikuwa ni analog.
Kipindi kile Diamond anaimba kulikuwa ni kipindi cha kamwambie kulikuwa kuna digital pale. Wewe kamwambie si umeangalia channel ngapi? Channel 10. Tena kipindi hicho sasa kama channel 10 ilikuwepo kweli? Sidhani. Ba wewe ITV tunamuona. Kipindi kile cha 5 Select tunachagua nyimbo kwenye simu za vitochi, tunatuma message kwenye namba zile za.
Okay, just namna Diamond anavyofocus unaona kama vile wewe inakupendeza sana, lakini kuna wasanii wengi sana hapa nchini ambao wana focus like Diamond. Yawezekana hawajafikia ile effort ya Diamond, lakini wana focus kama Diamond. Why hatujawahi kukusikia labda mitandaoni ukiwazungumzia hao pia? Watu kama kina Marioo, tunaona kina Jay Melody wanapambana sana.
Mimi sijawahi kuwazungumzia, mbona nishamzungumziaga Marioo? Marioo nishamzungumzia kama mara 3. Yaani Marioo unachaje kumzungumzia? Sasa hivi si ndo ana hit? Au Marioo yupo msanii wapi? Marioo wako wengi.
Okay, Diamond umesema kwamba yuko on top katika topic katika nyanja nyingi sana. Unasema yuko on top kwa fedha, muziki na vitu vingine kadha wa kadha na kuzalisha.
Na kuzalisha nchi za nje. Yes, ndo kaanza trend za watu kudate watu wa nje. Watu walikuwa wanaogopa kuwatongoza wadada wa nje, lakini yeye kaonyesha kwamba it's possible kuwatongoza masuperstar wa nje na kuwa date. Yeah.
Hivi pia hata kwa mabinti nyie huwaga ni ngumu kupata mshikaji wa nje ya nchi labda.
Sasa hivi watu wamejaa. Nchi sasa hivi imejaa na imejaliwa na foreigners. Mama sikafungua nchi, kwa hiyo watu wanaingia sasa hivi tu. Ah, so
Lakini akikuapproach mshikaji wa nje huwa mnaona kawaida kama mbongo bongo tu, labda mzungu au Mjamaican.
hapana, opportunity. Opportunity my dear. Mtu wa nje tofauti nyie.